Wananchi wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga wametakiwa kubadilika na kuanza kulima mazao yanayostahimili ukame ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na kupata chakula cha kutosha. Ushauri huo umetolewa Jumatano na mkuu wa wilaya ya Handeni, Godwin Gondwe, wakati wa majumuisho ya ziara yake kukagua usambazaji wa mbegu za mihogo, viazi mbatata na mahindi zilizotolewa na wabunge wa majimbo ya wilaya kwa ushirikiano na shirika la World Vision. Amesema wananchi wanatakiwa kukubali kubadilika na kuondoa wazo kuwa zao linaloweza kustawi na kuwaletea chakula ni mahindi pekee, na badala yake waanze tabia ya kupanda mazao mengine kama mihogo na mengine yanayostahimili ukame.
Kumbe inawezekana kupambana na mabadiliko ya tabia nchi ili hapo baadaye na wao waweze kuadapti hii. Na tumeanza kuadapt kwanza sasa hivi. Kuna wale wachache ambao hawajaadapt, lakini watu wananchi wengi wameshalichukua hili. Na sasa tunasema mashamba darasa haya katika shule hizi yatakuwa ni mashamba darasa, lakini wakati huo watoto wanapata chakula, wakati huo ni mashamba darasa, wakati huo tunajifunza humo ndani. Na pia kuna baadhi ya wakulima ambao watendaji wetu kule chini wamewachagua wale waaminifu wachache kabisa ambao ni mfano, hao pia wamepata mbegu kutoka katika zile mbegu ambazo wabunge wamezitoa. Na kwa hiyo sasa hapo tumeelekeza, tumewashandikia barua, mimi nafuatilia pamoja na mkurugenzi, nimewapa maelekezo kwamba maafisa ugani kule chini, hiyo ni shughuli yao kutoa maelekezo na utaalamu wa ukulima ulio bora, maana wako kule na serikali inawalipa.
Kwa upande mwingine, Gondwe amewashukuru wabunge Omari Kigoda na Mboni Mhita kwa uchangiaji wa shilingi milioni 20.5 kwa ajili ya kununulia mbegu hizo, huku World Vision nao wakitoa mbegu zenye thamani ya shilingi milioni 60. Mbegu hizo zitapandwa kwenye eneo la zaidi ya ekari 463.
Kutoka World Vision ambayo kwa kweli mimi nawashukuru sana kwa sababu kwa upande wa mahindi tuna ekari 312 upande wa mahindi. Kwa upande wa mihogo ekari 161 na kwa upande wa viazi ekari 20. Sasa zote sasa hizi tukisema tujumlishe zote hizi unapata ekari 493 kwa hii tu ambayo tumeipata kutoka kwa World Vision. Bado hatujumlisha na zile za kwetu sisi kama halmashauri zote mbili ambazo kupitia kwa wabunge zimetoka.
Aidha, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Handeni, Kenneth Hauledi, amesema imefikia wakati sasa kila kaya kuona umuhimu wa kuwa na mazao yanayostahimili ukame, kwani bila kufanya hivyo wananchi wataendelea kulia njaa kila siku kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Kwa maana ya kupambana na janga la njaa na upungufu wa chakula limekuwa likizungumzwa sana na viongozi wamekuwa wakichukua hatua na sisi tumekuwa tukitekeleza. Na hatua ambayo kwa mkoa wa Tanga niweze kusema Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kuitikia mapambano dhidi ya upungufu wa chakula katika maeneo ya mkoa wa Tanga, alikuwa ameitisha kikao cha pamoja cha kimkoa kwa ajili ya kuzungumzia swala hili, na katika maamuzi yale ya kikao kile ilitakiwa kila halmashauri kuhakikisha kwamba sasa inajikita kwenye mazao ya kudumu, hususan zao ambalo limeonekana linafaa sana katika mkoa wa Tanga na ambalo limekuwa likilimwa maeneo mengi ni zao la muhogo. Kwa hiyo baada ya kikao cha mkuu wa mkoa pale Tanga, ilitakiwa halmashauri ikiwemo ya kwangu tuhakikishe kwamba sasa tunapata mbegu rafiki kwa maeneo yetu kwa ajili ya kuhakikisha sasa tunazisambaza katika maeneo mbalimbali, na lengo kubwa kuhakikisha kwamba kila kaya inajenga utamaduni na kuwa na kipande cha ardhi ambacho kina zao la muhogo.